Yote kwanza, kabla ya yote bwana, ile mtoto wa dada ile yenyewe ya kwanza kabisa ile bwana. Ulikuwa na ndugu yako bwana Jol Master. Lakini baada ya hapo tukaona kama vile content ikapotea potea.
Master. Tukaona kama fumbo.
Mara fumbo, mara akaja mtu mwingine tena kwenye mtoto wa dada. Kwa hiyo baada ya kuondoka Jol Master
Kunaye namna.
ndio mkaamua content muilie hapo. Kwa hiyo mlishindwa kabisa kufanya kazi pamoja hata kwenye content tu.
Bana, hii imekuja usoni haraka sana.
Hiyo bana inabidi ndio uanze nayo hiyo. Uelezee labda kale ka transition kutoka nini kilitokea.
Yani kilishindikana kweli kufanya ile kuendelea kuifanya ile content tu kwa pamoja.
Ile content tu yani.
Yani sawa huko huku mimi nipo huku tufanye basi content tu.
Okay. Ni kweli unajua mwanzoni pale kulikuwa kuna vuguvugu ambalo lilikuwa la moto sana kwa wakati ule. Hapa nitajibu kwa kutumia busara kidogo. Pale kulikuwa kuna mpasuko ambao ulikuwa ni mkubwa sana, naweza nikasema kitaifa. Kwa sababu sasa sisi tuko tumetoka hapa tumekuja hapa tunajulikana tuko hapa, lakini ndani ya sisi tulioko hapa mmoja akachoropoka akarudi huku.
Karudi Kanani.
Sasa hii hapa kwa sisi tulivyoipokea ndivyo ilivyokuwa, lakini sasa kuna mashabiki pia. Hasa mashabiki wakawa hawaelewi, sababu ukiachia mbali Kanani na wapi na Misri,
Na Misri.
Na Misri.
hawa watu wa Kanani sasa ambao sisi tuko Kanani sasa. Sisi tunaweza yani ukiachia mbali sisi umoja ambao tulikuwa nao sisi hapa. Ndani ya ile group tulikuwa kuna sisi wawili tena. Umenielewa eh? Sasa mtu ambaye alikuwa akiangalia hii Kanani anatuangalia na sisi. Sio, unanielewa?
Yaani kuna Kanani afu kuna wewe na yeye.
Kuna na yeye. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaangaliwa mara mbili.
Yeah.
Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa ikaja ikafikia ilivyokuja akatoka akarudi huku, watu wakabakia kwenye sport sasa, na wewe je, utarudi huku au utabaki pale? Kwa sasa pale ili tusichanganye mashabiki, ikabidi tufanye maamuzi ya kuwajulisha kwamba au wafanye kuwatambua, watambue kwamba hiki ni hiki na huku ni huku.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa kwa kuwa huyu kaenda huku na wakajiuliza vipi kuhusu content inakuwaje. Kwa hiyo content ikabidi nitafute alternative tuendelee kuchapa. Kwa hiyo content ikaendelea kuwepo, wakati huo huyu mwenzangu karudi huku ili mambo yasiharibike, mambo yakaendelea kwenda mjini.
Kwa hiyo content ilikuwa ya kwako na ndio ulibaki nayo wewe, au wakati wa uundaji content ilikuwaje?
Uundaji wa content kiukweli content nilikuwa nayo mimi muda mrefu sana. Sana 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 sana. Sema sasa nilikuwa kile nikitaka kufanya na jinsi kama vile muda bado. Tena yeye nilikuwa ananiambia, hebu tufanye kabla sijaweka ile neno mtoto wa dada. Yaani kuna script zilikuwepo nyingi sana. Nilikuwa nikikutana naye hivi, unajua ile vibe eh? Naambia mwanangu kuna hii hapa, hivi na hivi na hivi na hivi, anacheka, mwanangu noma hiyo nini na nini, tuchape. Naambia, hebu subiri kwanza.
Unaona kama kuna vitu bado yani.
Kuna vitu kama vile havijakaa sawa yani. Mimi mwenyewe akili yangu inaniambia vile. Kwa hiyo sasa wakati ulipokuja kufika tulivyoweka kile pale pap, yani ile neno mtoto wa dada. Sijui nisemeje, lilikuja likabeba script zote ndo zikaanza kufanya nenda mjini, nenda mjini, nenda mjini, nenda mjini, vitu kama hivyo. Lakini sasa baadaye ilikuja kutokea ikawa haina shida kwa sababu mimi ndio creator.
Ndio owner.
Yes. Nikaona sasa hii haina haja ya yani inakuwaje ipotee wakati mimi ndio naitengeneza.
Wakati.
Mimi nikijiangalia mimi naweza nikafanya na kila mtu yoyote. Yes.
Kwa hiyo makubaliano ya mwisho mlikaa mkasema bwana sikiliza, kwa sababu umerudi kule, bwana Juma bwana wewe umerudi kule, mimi nabaki nayo hii, au ilitokea tu automatically mkajikuta tu hapo?
Kule mimi
Ilikuwa katika demokrasia au ilikuwa
ilikuwa katika hali ya ubeberu.
kuna beberu?
Si ubabe ubabe.
Content mpaka ikabaki.
Okay. Ile pale bwana ilikuwa ni kwamba kuna sisi wenyewe hatukuwa sawa. Yes, sisi wenyewe hatukuwa sawa kwa wakati ule, kwa sababu ukiachilia mbali ule mtawanyiko uliokuwepo pale ule mkubwa, sisi wenyewe tulikuwa na conflict. Sisi wenyewe watu wawili. Yes, kwa sababu na hii ilikuwa inasababishwa na mashabiki. Unajua mimi na wewe tunafanya kazi, lakini nje ya hapo wewe, mimi na wewe ni washikaji, lakini nje ya mimi na wewe, wewe una washikaji zako na wewe una washikaji zako na mimi na washikaji zangu, sijui unanielewa. Kwa hiyo sasa nikawa nikikutana naye mwenzangu akawa ananiambia, ananihamasisha sana, bana fanya kazi ya peke yako.
Yaani maana yake ni kwamba kuna washikaji walikuwa wanaambia wewe mwanangu huyu mshikaji unampeleka mjini.
Ah, yani kama anakubeba yani.
Kwa wewe bwana huyu mshikaji unampeleka mjini. Sijui hivi na hivi afu atakuja kukupita huyu. Sasa zile habari mimi nilikuwa zinanifuata, nazisikia, lakini sasa mimi nikawa najiuliza sasa kwa nini yani kwa sababu yani kwa nini niachane na hii kitu kwa sababu ya maneno ya watu. Unanielewa bana? Lakini sasa kitu ambacho kwa kinanipa question mark kingine ni kuhusiana na yeye kuniambia kwamba hebu fanya hiki, fanya hiki, fanya peke yako, fanya peke yako. Sasa nakumbuka kuna wakati hata kushoot tulikuwa tunapata, yani nilikuwa napata wakati mgumu kwa sababu mimi ndio nilikuwa natoka naenda kwake. Kwa sababu kule nilikuwa wakati huo alikuwa na simu kali. Baada ya muda tukaja tukapata director. Akawa anatushoot. Kwa hiyo sasa mimi kwa kuwa vyote viko kule nikabidi mimi naenda kule. Yes, naenda kule.
Unamfuate kule.
Sasa nikawa nikienda, kuna wakati naenda simkuti. Umenielewa? Na unakuta tuna arrange kabisa, wewe mwanangu wewe hivi na hivi na hivi nakuja na nini? Baridi baridi. Kwa hiyo nikienda pale pap simkuti, au naenda pale mkute anatoka. Kwa hiyo kuta nimekaa pale kuanzia saa labda nimefika pale saa 4 asubuhi mpaka saa 12 hamna tulichokifanya. Umenielewa? Kwa hiyo sasa
Ukaona kama anakukataa hivi taratibu taratibu.
Unaona hii ndo mdogo mdogo hapa nakata.
Mimi sikuichukulia hiyo kwa sababu alikuwa ananipa sababu. Bana mimi naenda kuna mshikaji kaniita nipigiwe simu hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nikawa nachukulia poa. Fresh fresh. Lakini sasa baadaye sasa ilikuja mambo yalikuja kukua nikaona kumbe inawezekana hata ile ikawa ni sababu, kwa sababu wakati mwingine unakuta tushuti. Lakini unakuta kesho yake anashuti yeye peke yake.
Du.
Yani unakuta yeye anashuti peke yake. Sasa nikaona kama vile mimi mbona kama ndo naonekana muhitaji sana.
Mbona kama anajipendekeza yani.
Lakini sasa unajua yule ni mdogo wangu. Nimekuwa naye. Kwa hiyo swala la mimi kama tunajipendekeza kwake sikulifikiria sana. Nikasema hata kama nitakuwa najipendekeza inawezekana labda umri wake pia unachangia.
Unachangia.
Kwa hiyo as a brother ngoja ni tuli.
Yule ni mdogo wako tokea zamani.
Yes.
Ushikaji wako wewe na yeye ulianzia wapi? Tunamzungumzia Juma hapa, bwana Jol Master.
Jol Master.
Ushikaji wako wewe na yeye ulianzia wapi? Na ukaja kufia wapi?
Wapi?
Au kama hujafa mna mawasiliano gani? Yapi?
Yanahusu nini?
Okay. Nianze na kusema kama nianze kuzungumzia kuhusu mahusiano.
Yalianzia wapi?
Nianze kuanzia yalianzia wapi? Sisi tulianzia Mwanza. Tulianzia Mwanza tena muda mrefu sana. Yeye akiwa anasoma, mimi wakati nimeshamaliza shule. Umeelewa? Sasa yeye alikuwa anafanya sanaa. Alipata hiyo fursa ya kufanya sanaa huko anafanya, huko anasoma, huko anasoma shule tangu primary.
Huko anasoma.
Mimi nikiwa primary sikuwa nafanya sanaa mpaka nafika sekondari sikufanya sanaa. Kwa hiyo yeye mpaka naingia sekondari anapiga sanaa na hivi.
Anasoma.
Mimi nilikuja kujihusisha na sanaa baada ya kumaliza sekondari. Nilikaingia nikaanza kufanya. Lakini sasa mimi na yeye tulifahamiana wapi? Tulifahamiana tulikuwa tuna zile kwenye makundi ya sanaa. Kwenye makundi ya sanaa, mimi sikukaa naye kwenye kundi la sanaa, lakini kulikuwa kuna ule umoja wa wasanii wa Mwanza. Kwa hiyo tulikuwa kuna kila Jumapili kunakuwa kuna vikao. Tukifika pale kuna kundi hili, kundi hili, kundi hili, tunakaa tunazungumza kuhusu changamoto, tufanyeje, twende mbele hivi na hivi na hivi. Sasa si mimi naye kichwa waruwaru. Yule mwenzangu naye kichwa waruwaru. Unajua bwana ndege wa aina moja ndio wanaruka pamoja.
Wanajuana.
Kwa hiyo sasa kitu ambacho nilichokuwa nikifanya kinakuwa ni fani kwake. Alichokuwa akikifanya kinakuwa ni fani kwangu. Kwa hiyo nikajikuta namkubali, ananikubali. Kwa hiyo tukaanzia hapo. Mwanangu hivi na hivi hivi na hivi. Sasa nikamwambia tuingie tufanye hivi. Tuingie kwenye kundi la sanaa hivi na hivi. Okay, sawa. Mwisho wa siku tukawa sisi wawili. Kwa sababu ya changamoto nyingine za makundi tukawa hatuko tena kwenye makundi. Kwa hiyo zilivyotoka zile pale tukawa sisi wawili. Kwa sisi wawili hatuhitaji muda wa kwenda mazoezi sijui nini. Tutakapokutana ni hapo hapo.
Mtakutana hapo hapo mnakiwasha.
Tunapiga story bana, kuna hiki hapa nimekipata tukipige. Simu iko wapi? Tutatumia simu. Simu iko wapi? Hii hapo weka. Yes, kwa hiyo hivyo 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 ikaenda ikaenda.
Hapo Mwanza hapo.
Hapo Mwanza zipo nyingi sana. Kabla ya hizi? Zipo nyingi sana, zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Kwa hiyo mpaka inakuja inafikia pale mtoto wa dada, watu wageni sasa wa sisi, kwa sababu bahati nzuri yeye alianza kwenda mjini. Watu wakampokea. Umeelewa? Kwa hiyo mimi wakati watu wanampokea mimi hawakunijua. Kwa hiyo wakati ambao mimi nakuja kuonekana na yeye ni muda wa kwanza ulikuwa umepita kufanya kazi ya pamoja. Tangu tumefika Dar es Salaam, nadhani kazi ya kwanza mimi na yeye kufanya nadhani ndio hiyo Yes, tangu sababu mimi nilianza kuja na yeye akaja, hatukuwahi kufanya kazi kabla ya hiyo.
ya mtoto wa dada.
Hiyo ilikuwa kazi yetu sisi ya kwanza ya wawili. Umenielewa eh? Yes. Kwa hiyo sasa wale waliokuwa waliotufahamia huku sasa wakajua kwamba mimi namganda mtu ili nipate tobo.
Unamfuata Jol Master ili uende mjini.
Wewe kana kwamba kuna masuala ya kugandana hapo, ya uchawa.
Ehe, kitu kaa hiyo.
Je, swali lako lile la mwisho ulisema kwamba je, ushikaji upo au ndio
Vipi? Na ukikaga sometimes unawazaga kuna content unaona kabisa mbona kama inamfai, na unawasiliana naye, unamwasilishia.
mbona kama inamfai?
Mimi na yeye tunaongea, tunapiga story, na hata juzi kati tulikutana kwa kuna nanili, kuna nini, kuna wale madogo wanashuti muziki wao ule wa nini star sijui nini mabantu.
Mabantu.
Tulikutana kule hivi, tulikutana tukapiga story fresh tu. Nasema sasa siwezi nikawa na content nikamfikiria tena yeye wakati tayari kuna mtu hapa na huyu nikimtrain yuko vizuri.
Ukamfikiria yeye yuko vizuri.
Yes.
Anataka kujua wakati mna separate ile kila mtu anaanza kufanya kazi zake sasa. Ile mtoto wa dada tayari ilikuwa imeshaenda ujue. Kuna mashabiki walikuwa disappointed kufikia kiasi cha kukutext labda au kukucheck kukwambia oya hii
Ukasema
Kabisa.
content inakuelekea sio kuzuri, na comment zao zilikuwa ni zipi haswa?
Okay. Wakati imetokea hiyo sababu conflict ilipokuja kutokea baina yangu mimi na yule, ukiachilia mbali huu jambo la kambi hii na kambi hii, mimi na yeye ilipokuja kutokea, ilifikia point ya kusema kwamba sasa basi, kwa sababu mimi binafsi waga ni mgumu sana kufanya maamuzi, lakini ikija kufikia hatua nikafanya maamuzi,
Yanakuwa ni maamuzi kweli.
kwa mimi bana, kwa hiyo zaidi ya paka kuja kufanya maamuzi haya, tumeshapita huku kwenye kuna vitu vitu fulani tumeshaviziba ziba sana, sio unanielewa eh? Kwa hiyo sasa ilikuja kufikia wakati ule alikuwa na timu ya watu wake, kwa hiyo kwa kuna mgogoro tunatakiwa tuusolve. Sasa kabla tujasolve mgogoro, mimi nilikuwa natokea Arusha kwenye show, natoka Arusha nakuja nasikia na nakumbuka kipindi hicho kichwa kiwa kizito sana. Safari nzima, yani kuanzia safari ya kwenda mpaka safari ya kurudi na show natakiwa ni perform watu wacheke.
Sawa kurudi.
Kwa hiyo naenda pale nikafanya show nikarudi, niko kwenye sijui tuko wapi, gari inaenda, yani kichwa kiko hivi kinawaka.
Mwili uko pale, kichwa hakipo.
Kichwa kiko pale. Yani wengine wanapiga story fresh, yani wanacheka vibe kama lote. Mimi niko huko.
unacheka sana, wewe unacheka tu kidogo, hehe, huyu anacheka nini?
Ila mimi nipo nawasikia, lakini mniacheni kwanza. Kwa hiyo ilipokuja kufikia wakati wa mpaka nikasema inatosha, ilikuwa ni kwenye situation ya kufanya solution. Yes, kwamba tufanye solution. Sasa nadhani watu wake hawakuwa sahihi sana kwenye swala zima la kufanya solution. Yes, kwa hiyo siwezi japokuwa nilifanya maamuzi, sijuti maamuzi, lakini siwezi kumlaumu sana yeye kwa sababu maisha yanaendelea.
Yeah.
Umeelewa? Sasa kwenye swala zima la kuwa la kufanya la kuwa mashabiki kuwa disappoint, ni kweli kwa mwanzoni.
Mashabiki kuwa disappointed.
Kwa mwanzoni bana walikuwa na walihisi kama na disappoint kwa sababu huyu mshikaji ambaye nafanya naye Jerry Msaus hakuwa comedian. Nilimchukua.
Ni mwanamuziki, anaimba.
Mwanamuziki, nimeona ukipita kwenye bio yako ni mwanamuziki.
Ni mwanamuziki. Yaani yeye comedy. Nikamwambia mwanangu njoo. Tena tulivutana kidogo, nikamwambia utafanya na utaweza. Kwa hiyo nikaanza kumtrain pale. Mwanzoni alikuwa ananipa changamoto kutokana na ukiacha sasa hivi. Mwanzoni tulikuwa tunafanya, nampa script, namfundisha fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, anafanya. Lakini sasa performance inakuwa ndogo. Kwa hiyo unakuta sometimes tunaingia location tuna shoot, kutokana na performance yake naambia mwanangu zima vifaa tuanze. Umenielewa? Kwa hiyo siku tunaahirisha yeye.
Mnaahirisha kufanya kazi.
Kwa hiyo mimi siku haikuwa nili sana, lakini unajua kuna wakati utafika afanye nini?
Atakuwa free.
Ataelewa, yes. Kwa hiyo kuna wakati kwa tunapiga kazi inatoka, naambia kazi iko fresh fresh yeye. Nikipost comment zile zinakuja. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana Januari kabisa ile. Watu walikuwa wananifuata, ile content inaenda, wanakuja wengine kuna wengine wanatukana, kuna wengine wanasema mrudishe yule wa kwanza, kuna wengine hivi. Sasa kwa hiyo mimi nikawa nikiziangalia sometimes nazijibu, sometimes sizijibu.
Unaachana nazo.
Yes. Kwa hiyo wakawa wakiniuliza sana yule wa kwanza yuko wapi? Kwa hiyo zile za yule wa kwanza yuko wapi zikawa nyingi. Nikaona ngoja niwajibu.
Uko na wajibu.
Bwana, huu ni mwezi wa kwanza, amefungua shule.
Anasoma. Okay, sawa kwenye
Amefungua shule. Wakati unaendelea huko, kuna kwenye YouTube hapa anaitwa Joel Permanence anasema endelea na kipaji chako cha usanii. Ya igizo ndio mafanikio yako, Joel Waloliondo.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Okay, sasa tumezungumzia hiyo ilivyotokea na nini na nini.
Loliondo.
Sasa hivi unafanya na Jeli Msauzi. Zinaenda sasa hivi.
Zinaenda.
Sure.
Tunasubutu kusema kwamba zinaenda, ziko vizuri.
Nashukuru sana.
Ikatokea imekuja kampuni wanahitaji ufanye kitu kupitia content ya mtoto wa dada, alafu wakasema tunataka ufanye na yule. Take yako itakuwa ni ipi kwa hiyo kampuni? Utawaambia nini yani?
Au itakuwaje?
Utawajibu vipi?
Siwezi nikasema hapana, wala siwezi nikasema ndio direct. Cha msingi tu ni namba itakayokuwepo mezani pale. Anything can happen. Mimi si namba itakayokuja hapa, mimi kiukweli hata kama nitafanya na yule huyu siwezi kumwacha bana, nafanya na yule, lakini kuna hizi hapa namba hizi, chukua hii hapa namba fulani kama pole.
Kwa hiyo namba itakayokuja pale inaweza ikasababisha. Kwa sababu ya namba hizi. Pole kwa kutokuwepo kwenye hii.
Pole kwa kwenye issue ni namba. Kama namba inakuwepo baridi napiga. Yes.
Namba hiyo, namba bwana namba zitafanya maamuzi.
Namba zitazingatiwa. Namba
Namba ndio zitafanya maamuzi. Never say never. Siwezi kusema hapana. Hapana.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Fungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.